Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na HARMONIZE Konde Boy Mjeshi. HARMONIZE bwana ameweza hapa kuandika ujumbe na huu ujumbe umetafasiriwa kwamba HARMONIZE ni kama anamtetea DIAMOND Platnumz kwa hili sakata ambalo limeweza kutokea la kwamba WANIGERIA wanalalamika sana kwamba jamaa anakopi mno nyimbo zao, nyimbo za wasanii wao. DIAMOND Platnumz ni fundi wa kukopi. DIAMOND Platnumz ni fundi wa kukopi sana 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 sana. Sasa wacha nikusikilizishe hapa kitu ambacho au nyimbo ambazo DIAMOND Platnumz inasemekana amekopi kutoka kwa WANIGERIA, alafu tuje tuone kitu gani ambacho HARMONIZE kaweza kukiandika. Watu wanasema kwamba HARMONIZE kwa mara ya kwanza ameweza kumtetea Simba baada ya kuona watu wote wameweza kumkataa, watu wote wako upande wa WANIGERIA kwamba jamaa anakopi mno, kaishiwa utunzi. Tusikilize hapa nyimbo ambazo zimeweza kukopiwa.
Mabora. Mecca is my guy.
Na wataboma ile party nyama choma je.
But I don't buy shit. Now everybody want to tear my shirt. I just blow, but I know myself.
Yeah, you put the judge.
When you dey wake up in the morning, man, I dey buy you cyphery.
Are you gonna dance if I show you my money?
If I show you the way
for me, baby, make I go.
Simba babala, Chibu babala.
So hizo ndizo ambazo nyimbo zimeweza kuunganishwa, nyimbo karibia 8 hivi DIAMOND Platnumz, alafu zote ni hiti. Zile za DIAMOND Platnumz, watu wanasema, WANIGERIA wanasema jamaa amekopi, jamaa wamekopi, na HARMONIZE anakuambia hakuna aliyekamilika hata kama angelikuwa malaika. Haya. Sasa hapa bwana, HARMONIZE kupitia akaunti yake Instagram kwenye Insta story amekuja na kuandika ujumbe huu ambapo anasema huu ujumbe unaenda kwa Konde Gangs, wale mashabiki wa Konde Gang wote especially Tanzania au wa Tanzania. Anasema yeye binafsi hana tena kitu chochote cha kuthibitishia nchi kuhusu uwezo wake wa kimuziki. Anasema kwamba na wala pia hana nguvu ya kupigana na kaka zake waliomtangulia kwenye muziki au wanamuziki wenzake ambao wako hapa nchini Tanzania. Anasema ndiyo maana sasa anaapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba hiyo vitu vilishapitwa na wakati. Vitu vya kwanza kupigana, kuchambana, kuoneshana umwamba na nini. Anasema hivyo vitu vishapitwa na wakati. Anasema inaweza ikawa ni biashara ndiyo, lakini vipi kuhusiana na future ya muziki wetu? Anasema wacha jamani tufanye kazi pamoja. Anasema kwamba wacha tufanye kazi kwa pamoja. Anasema sisi tunaweza tukafanya muziki kuwa mkubwa zaidi. Anasema tuna bahati sana ya kuwa Afrika. Hebu jamani tujifunzeni kutoka kwa majirani zetu wa Nigeria. Mambo ya kuvunjana moyo, kuchambana na kuchekana. Huyu kakosea, huyu kapatia. Tunaoneshana mapungufu na kujishusha wenyewe. One love. Anasema business kwamba one love. Kama ni biashara kila mmoja afanye kwa njia yake mwenyewe. Anasema sisi sote tunapigana kwenda juu zaidi. Unaona bwana. So huu ni ujumbe ambao kaweza kuandika, manake ni kama vile anaona hii issue za kuanza kuchambana, sijui nani kapatia, nani kakosea, ni kama vile hazina issue. Kwa sababu ALIKIBA ameweza kumchana DIAMOND Platnumz baada ya kuona anashambuliwa sana na WANIGERIA kuhusiana na kukopi. ALIKIBA akasema kwamba jamani, ya sampling inaruhusiwa. Hebu anasema kwamba vijana, hebu tujitahidini sana kuwa wabunifu.
Anasema sampling inaruhusiwa katika muziki, lakini plagiarism hairuhusiwi. Unaona bwana, sampling inaruhusiwa lakini plagiarism hairuhusiwi. Kwa vijana tujitahidi sana kuwa wabunifu kwenye muziki. Kwa Harmonize anasema hayo mambo ya kuchambana ishapitwa na wakati jamani, hebu tufokasini katika kuhakikisha kwamba muziki wetu unafika mbele zaidi. Huyu akaja akasema kwamba sijawahi kukosea toka siku ya kwanza nilipoamua kuwa shabiki wa huyu Makonde. Huyu akaja akasema kwamba wewe ndo unastahili, kwamba wewe ndo unastahili uanze kuonesha huo moyo. Wewe ndo umejenga vijana kama sisi tuanze kumuchukia Diamond Platnumz. Okay, so huyu hapa anaiambia hii page ambayo imeposti huu ujumbe hapa, naona kuna page fulani imeweza kuposti huu ujumbe. Mwingine pia akaja akasema kama muziki ni biashara basi hakuna haja ya hayo yote kuchekana, lazima kila mtu anasifia chake. Huyu akaja akasema Makonde toka ameenda Amerika amekutana na wavuta bangi wenzie akili, kwamba wenye akili kina Badi Shimulda pamoja na watu wengine, basi na yeye amepata akili. Akaja akasema anaweza kushangaa lichawa limoja linatokea linagonganisha kauli mara kanyoka anaomba msamaha. Akaja akasema Rayvanny naye amjibu bwana ticha ili kinuke, maana kimepoa kinomanoma. Huyu akaja akasema kwamba mwana naye kapoa kama mkojo wa sungura. We don't want peace, we want problem. Huyu akaja akasema leo kaongea point. Kwa sababu kwamba mbona kaandika baada ya kujichetua na kujisemesha copy na paste na emoji juu. Anasema kwani wa Nigeria wanapatana? Anasema mbona Davido na Burna Boy ni maji na moto. Huu ni unafiki wake tu. Anasema kwamba huyu sio wa leo, tushazoea Njomba Nchumali unafiki wake huo. Yakaja akasema vita ni vita mura. Anasema hakuna kukaa kinyonge. Yakaja akasema mimi napendaga Harmonize anajifanyaga yumo alafu chapu anajitoa. Subscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.